Halo. He, ana shoga yangu, naomba nisikilize udugu wangu. Upo? Nataka nikupeleke kwa mganga Bagamoyo. He. Yaani huyo Beka safari hii tutamkomesha. Kwetu ni mtoto mdogo sana. Wewe dada vipi? Mbona tunaangaliana kiasi hiko? Hebu subiri kwanza kidogo udugu wangu, subiri. Mwangalie kwanza. Yaani watu wengine baada ya kufanya mambo yao anaishangaa shangaa, ananijua mimi kwanza. Udugu wangu kwa hiyo yani ndio hivyo. Yaani Beka lazima tumkomeshe. Huyo ni yani huyu ni mtoto mdogo sana. Yaani mama Mwarabu wenyewe ananijua, yani kwanza sina mbambamba. Habari ndio hiyo.
Sijui nikusaidie nini?
Mimi nakufahamu, unaitwa Saidi,
Samahani kwanza dadangu. Umenifahamu kivipi?
ila usijali, mimi nimekuja nilikuwa na shida ya Beka.
Okay. Swala la Beka hayupo. Hujapata taarifa kwamba haonekani ana muda sasa?
Taarifa nimepata, ila nahisi labda au nilikuwa nahisi kwamba amerudi au
Wewe ni nani yake?
mimi ni shemeji yako.
Sitaki kujua ushemeji mimi na wewe umetokea wapi. Lakini nikwambie tu kwamba Beka haonekani. Ana muda sasa. Nadhani kwa maneno yako ulivyosema unalifahamu hilo. Ila karibu kwa wakati mwingine.
Sawa, asante.
Naweza kwenda?
Bora nilivyokuona. Mwanao unamleaje?
Wewe vipi? Namlea kama watoto wengine wanavyolelewa. Eti mwanao unamleaje? Wewe kama nani?
Usiniambie mimi kama nani, nakuuliza mwanao unamlea vipi?
Namlea kama watoto wengine wanavyopaswa kulelewa. Wewe vipi?
Kwa hiyo unamlea kama anavyolea watoto wengine au vipi?
Habari ndio hiyo.
Unajua mwanao kanifanyia nini?
Hata kama nikijua sasa mimi itanisaidia nini kwa mfano?
Kwa hiyo umeshindwa kumlea mwanao.
Babu wewe, usinitishe. Kwa hiyo unanitisha. Unanifundisha jinsi ya kumlea mwanangu. Wewe kama nani?
Upasi kujua mimi kama nani, sasa sikiliza. Lolote litakomkuta mwanao, usimlaumu mtu. Ushaelewa?
Kwanza nikuulize kitu. Hivi una mtoto au unajiongelesha ongelesha tu hapa?
Mtoto bongo bi mkubwa, mtoto bongo.
Oho. Kama mtoto sio bongo. Sasa mimi niache mwanangu jinsi ninavyomlea. Wewe hayakuhusu. Mpumbavu mmoja wewe.
Unajua nini? Mimi sija kushindana na mademu au vipi? Wewe umeshindwa kumlea mwanao. Asifunzwa na mamaye, funzwa na ulimwengu, afu ulimwengu wenyewe ndio sisi. Subiri tukulelee.
Usinitishe babu wewe, mpumbavu mmoja. Na mwanangu akipatwa na tatizo utanitambua. Nyoo. Tuondoke shoga yangu. Watu wanaanza kunivurugia mambo yangu hapo mimi hapa saa hizi.
Unajipia gani tena shemeji?
Stori za polisi na za kwako unavyozidi kuniambia Beka anarudi, Beka anarudi zinazidi kunichanganya.
Unajua nini shemeji yangu? Sisi sote hatujui Beka alipo. Na sisi sote tunaumiza vichwa kwa jinsi gani tutampata Beka. Kinachotakiwa tu tuna uvumilivu tu shemeji yangu.
Unajua juzi Miraji nimemkamatia wapi?
Alikuwa anatoroka anataka kumtafuta mjomba wake peke yake, kashatuchoka.
Nikwambie kitu shemeji, hawa ni watoto sawa, alafu watoto siku zote hawana ufikirio mkubwa sana.
Ila Shem, upotevu wa Beka unanitia mashaka sana.
Kivipi shemeji yangu?
Juzi katika pitapita zangu kwa muda fulani hivi nimemuona mnene kidogo, mfupi, alikuwa anaongea masuala, yaani kila anachokiongea anamtaja Beka. Mwishoni kabisa nasikia nimempata mganga Bagamoyo huko na kwamba tutamkomesha. Shemeji, nazidi kuchanganyikiwa. Alafu muda simjui na sijaenda kumuona.
Ndio maana nakwambia shemeji yangu, hem, tuliza mawenge. Ngoja nikuulize swali. Hivi unahisi hii Dar es Salaam nzima au hii kata tunayokaa Beka yuko peke yake?
Beka wangu ni mmoja tu, hamna Beka wawili.
Ndio maana nakwambia shemeji, una mawenge, hauko sawa. Alafu usipende kupokea zawadi kwa mtu aliyekuwa uchi. Yaani hapo wewe ni sawa sawa unapokea zawadi kwa mtu aliyekuwa uchi. Usipende vya kusikiliza, changanya na yako. Sawa shemeji yangu?
Sina ninayemwamini kwa sasa. Sio polisi, yaani sio yoyote, sina ninayemwamini.
Basi kwa kuwa haumwamini mtu yoyote, naomba basi muamini hata Mungu. Sawa?
Mungu mwenyewe naona kama kaniacha, hanisaidii chochote.
Shemeji, unapofika sasa unakufuru Mungu. Sawa? Unapofika unakufuru Mungu. Hem, tulia. Sawa? Ukiwa hivyo nao wajomba wakaeje? Naomba uwe sawa.
Rafiki yangu Miraji, ishakuwa jioni. Tumemtafuta mjomba lakini tumemkosa.
Ni kweli rafiki yangu, muda umeisha, ila nakushukuru sana kwa msaada wako. Mbali na madhaifu yako, pia una moyo wa kibinadamu. Nakushukuru sana tena sana.
Usijali, kesho asubuhi mapema tu tutamtafuta mjomba na tutampata. Ijaisha mpaka aisha. Sawa?
Sawa. Haji, ujue siamini.
Ndio. Dawa za Dr. Samu zimeleta matokeo mazuri, na Dr. Samu amesema kwamba siku sio nyingi naweza nikatembea.
Ah, ashukuriwe Mungu.
Kweli kabisa. Aya, nipe ripoti.
Kiukweli tumemaliza siku nzima hatujafanyikiwa kumuona,
Usijali, mimi naamini ipo siku utampata.
ila ujue tunaongea, ila mi bado siamini mwanangu.
Nakaa tena hivi.
Mjomba! Mjomba! Mjomba!
Vipi?
Haji kakaa.
Mjomba, hivi unachokiongea unakimaanisha kweli?
Nimeshuhudia kwa macho yangu yote mawili.
Wewe usiniambie hivyo.
Ha? Kweli ninachokwambia. Yaani mimi nikudanganya wewe mjomba wangu kweli?
Ashukuriwe Mungu. Nikwambie kitu. Huu sasa ndio mwanzo wa kufunguka mambo mengine. Na kwa mwenendo huu mjomba Beka pia tutampata. Njoo njoo njoo. Umenifurahisha sana. Habari ulizonipa ni nzuri sana. Sasa wewe nenda nyumbani. Vipi, mshakula?
Hapana.
Sasa sikia. Pita pale kwa Mangi. Chukua unga. Mimi napitia pale nyanya pamoja na kitunguu na tukatekate kachumbari. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa. Bana, hizi habari ulizonipa hizi. Ah bana.
Oa. Nimeongea na Msua. Kuna mambo mawili. Atakuja au atachelewa. Kwa hiyo basi umwili unatakiwa tukautupe, utatuletea jaua.
Sikia bro, mimi michezo naijua. Wewe fanya unavyojua. Pesa yetu tuipate.